Bana, wewe kama ni mfanyabiashara, hii ni habari njema, habari njema kwako, na habari hii ni kutoka kule Pwani. Hivyo kama wewe ni mfanyabiashara na unafanya biashara inakuhusu, hata kama hauko Pwani, uko nje ya Pwani, hauko Dar es Salaam, uko Morogoro maybe, ama uko Mtwara, habari hii inakuhusu na ni fursa kwako. Na habari yenyewe ipo hivi: wafanyabiashara na wajasiriamali wa sanaa za ufundi wanatarajiwa kunufaika na tamasha la 43 la kimataifa la sanaa na utamaduni ambalo linatarajiwa kufanyika kwa siku 4 mfululizo katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA mkoani Pwani kuanzia Oktoba 23 hadi 26 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari Bagamoyo mkoani Pwani, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma amesema kuwa lengo la tamasha halitakuwa ni kutangaza Bagamoyo peke yake bali nchi nzima na Afrika Mashariki. Amesema wafanyabiashara hao wataweza kuonesha na kuuza bidhaa zao kimataifa na kitaifa ikiwemo batiki, shanga, magauni, hereni, vikapu, ngoma, picha, michoro, mashati, virutubisho na tibalishe. Lakini tamasha hilo ambalo litazinduliwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro linalenga kuvuta wadau wa nje na ndani ya nchi, ambapo pia litahusisha shughuli za sanaa, kiutalii, kijamii na kiuchumi. Pia amesisitiza kuwa maandalizi ni mazuri na tayari kwa ajili ya kupokea wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani, huku burudani bora zaidi zikitarajiwa kulinganisha matamasha mengine yaliyowahi kufanyika. Aidha, Mwinjuma amesema kuwa lengo la sasa ni kuhakikisha wanafikia matamasha la siku 7 tofauti na ilivyo sasa la siku 4 ili kusaidia vivutio vyote vya utalii vilivyopo Bagamoyo vinajulikana duniani kote. Lakini naye mkuu wa TASUBA Dr. Herbert Makoye amesema kuwa tamasha hilo linatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wa serikali, makampuni binafsi, vyama vya siasa na viongozi wa dini mbalimbali. Dr. Makoye amesema pia tamasha hili litahusisha vikundi 74 ambapo vikundi 61 ni kutoka Tanzania bara, viwili kutoka Zanzibari na 11 vya kimataifa kutoka Afrika Kusini, Zambia, India, Ujerumani, Brazil, Hispania, Botswana na visiwa vya Mayotte ya Ufaransa kule. Vikundi hivyo vitafanya maonyesho jukwaani ikiwemo ngoma za asili, muziki wa asili na wa kisasa, maigizo, sarakasi, vichekesho na mazingaombwe. Aidha, tamasha hili litatanguliwa na mkesha maalum utakaofanywa siku ya leo kuamkia Oktoba 23. Hiyo ndio habari njema kwa wafanyabiashara kutoka kule Pwani. Hivyo kama wewe ni mfanyabiashara, hakikisha unasogea pale, hujachelewa. Ni tamasha la siku 4 ambalo linawahusisha watu mbalimbali kutoka kote duniani. Ni fursa ya kutangaza biashara lakini pia ya kufanya mauzo. Hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Ahlan wa sahlan, tunayuka huku tukiweseka kiwenda wazimu. Asante na bye bye kwa sasa.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.